Okay, what's up my people? It's your boy Brian tena. Nakumbuka tuko ndani ya Fantana Podcast na leo tuko na mgeni msanii chipukizi mwenyewe. So mwenyewe anasema anaitwa Msomali. So wacha tusikie mwenyewe anasema nani. So yo bro, aniaje?
Yo, poa poa.
Karibu.
Yeah,
Yes. Hii ndo Fantana.
asante.
Yes. Na tulikuwa tunasikia sikia msanii Msomali, msanii Msomali. So Msomali ni nani?
Msomali ni so like my name ni Somali Visha. Hiyo ndo jina yangu ya usanii.
Hiyo ni ya usanii.
Somali Visha.
Na ya ID?
ID ni Devin Makoha.
Devin Makoha.
Devin Makoha.
Na ile yenye wanakuita tu nyumbani ya
Huko nyumbani wananiitanga tu Junior.
Junior.
Junior ndo wananiita home.
So ni Devin Makoha.
Devin Makoha.
Alafu ya usanii ni Msomali.
Somali Visha.
Somali Visha. So YouTube, Facebook,
YouTube ni Somali Visha, yani kila platform Somali Visha.
Somali Visha.
Yeah.
So tuambie mtaa umetoka wapi?
Mi natoka mtaa Nzoia. Natoka mtaa Nzoia hapa, I think watu wengi wanatambua huko.
Nzoia, Nzoia ile ya Kakamega, ya
Hii Nzoia hapa niseme Nzoia Bukembe.
Bukembe au kule Bukembe.
Bukembe like Nzoia Bukembe Ward.
Oh, Bukembe ward.
Yeah.
So Bukembe, ujue Bukembe ward ni mbili. So kuna east na west. So, oh, east.
Bukembe East.
Oh, so huko ndo unapolea. Huko ndo home.
Huko ndio makao. Yeah.
Oh, thank. So hapa ndo Fantana. So msanii Somali Visha. So ni nani?
Mi Somali Visha ni msanii mwenye anaimba wimbo za Gengetone na Bongo.
Bongo. So ulisema story na God no.
Pia naweza piga kazi ya gospel, but for now I'm not in that position.
Ah, uko kwa hiyo position. So ni
Sahii na concentrate tu na kitu moja yenye najua I'm perfect on it.
Oh, so uko perfect uko juu. So gospel uko perfect juu ya do nini ama mistari ni ngumu?
Hapana, hapo kwa mistari kuandika gospel pia
Si unachukua Bible unatoa mistari huko.
usikii naye ni ngumu tu because like there is a time kuna msanii alikam akataka tutoe gospel, but nikapiga verse mbili tatu nikaona wala haiwezi, ikakataa.
Ikakataa.
Hapo nikajua tu
So hata huwezi pewa tu chorus peke yake, upige chorus.
chorus nayo siwezi. Mi niko poa kwa kumaster, so chorus nayo, but hata tena nikiingia tu sahii, like nikipatana na msee, waseme tu it is a freestyle, mi najuanga tu naye niko juu mbaya sana.
Uko mbaya. So huu Somali Visha ameoa?
Somali Visha bado. Mi bado ka kijana, bado nakula kwa mkono.
So story na miaka tuachane naye.
Story na miaka atucheze chini kiasi.
Tuseme tu ni mdogo.
Mi I'm still young. Maybe hata
Comrade ama ulisha tinga shule?
story na chuo nishatinga. So sahii tu ni kusaka muscle nini nini.
So umesema story na wife tuachane nayo. Kadem hivi kam.
Kadem kako. Niko na kamtu.
Si unaweza kagotea.
Hi my baby. Penye uko. Ujue tu nakupenda tu sana. Na ni wewe tu.
So umesema jina tusijue.
Jina.
Inaweza choma.
Jina si anajijua.
Anajijua. So unajijua kwenye huko umegotewa na Somali Visha mwenyewe. So umesema wewe bado uko home unakula kwa mkoro.
Yeah.
So Somali Visha usanii ilianza lini?
Okay, my artist journey ilianza like ile time ya corona. Ile time ya corona.
By the way, time ya corona kulikuwa na more talents.
Kulikuwa na more talents and alafu unajua kulikuwa na time poa. Unajua watu walikuwa idle idle, tulikuwa na time poa. So mi like hiyo time nilianza kazi na kuna group ilikuwa hapo Bukembe inajiita Epic.
Epic.
Epic Entertainment.
Nakumbuka Mboginare. The same people ama?
Mbogina ni Epic. Epic ilikuwa na kulikuwa na kijana anatoka huku mteremko anaitwa Manon.
Manon.
Huyo ndiye alikuwa chair wa mbogi yake. So like tukaanza kufanya kazi pamoja, tukapiga collab kama mbili hivi. But mi personally pia nilikuwa na gang yangu. Because my first song nilishtuliwa tu tuende studio.
Wallahi sikuwa nimeandika kitu. So like mi nikasema tu vile itakuwa. Wallahi na mimi si tukaingia studio na nikapiga kitu perfect. Na wasee wakakubali.
So tubaki hapo 2020 wakati wa corona. Ulikuwa shule that time?
Eh, that time nilikuwa shule Bukembe Boys.
High school.
Yeah, high school.
Bukembe Boys.
Yeah.
So yeah, ilikuwa aje? Because hiyo time kulikuwa na ile pressure ya nini ya wazazi pia yafaa usome, alafu wewe pia pressure iko hapo yafaa uende uandike songs, ushoot, aya, alafu mkuwe na do ya kushoot. So kulienda aje story na shule na talent yako?
So awesome. So kitu mi naweza tangulia, mi ni kushukuru tu mkoro wangu.
Eh.
Because mkoro wangu pia amenishika sana. Pia alikuwa na support talent yangu.
Eh.
Madhe penye huko nakupenda tu sana. Because like ilifika sometime nataka kwenda studio. Walai niko zero, naenda naambia mkoro, walai mi niko hivi na hivi na nataka kuingia studio. Mkoro anajua mi ni msanii.
So hakuwa anazua hiyo story ya usome.
Ah, hiyo story naye hakuwa anazua because like okay, kama ilikuwa ikifika time ya kusoma alikuwa anasema nisome, si ndio? But ikifika time ya free time pia ananisupport na hapo ananiambia nipige ngoma.
Upige ngoma. Oh.
Because pia alijua tu yenyewe hapo hivi kijana talent iko yenyewe.
So that time ilikuwa challenging sana.
Challenging ilikuwa mingi sana. Do kupata do ya kuingia studio ilikuwa ngumu sana.
Ilikuwa ngumu. So mlikuwa mna manage aje hiyo group that time?
That group sasa kulikuwa na challenges because kuna unaweza pata mmoja alikuwa anatoka Dorof. Huyo ndiye alikuwa leader wa group. So alikuwa anatoka Dorof, alafu sasa si tulikuwa mbogi ya watu tatu. Tulikuwa tunajiita BGM.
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 So that huyo jamaa alikuwa anatoka Dorof, si ndio, na ni leader. So meeting point yenu ilikuwa Bukembe.
Meeting point ilikuwa sema tu Bukembe. Yeah, that was our meeting point. And yeah, like ilifika mahali akachorea kwa music. So si tukamua like vitu kitu tulianzisha, si tukamua tuka create our group inajiita Shadow.
Shadow. So from BGM to Shadow.
From BGM to Shadow. Tukasukumwa na maboys wangu. Nilikuwa na boys wangu alikuwa anajiita Manvoke na mwingine alikuwa anajiita Man Obi ama ukipenda unamuita Mkaboniela.
Hey, ndo majina zenu ni hatari.
Mkaboniela. That was that were my members.
Mkaboniela.
Hao ndio nilikuwa nafanya nao kazi.
Members wako.
Tukafanya kazi, tukafanya kazi, so ikafika mahali pia wakadepart. So mi nikaingia kwa music, nikasema naye mi kuchorea career naye ni ngumu.
Ngumu.
Bado naye nikang'ang'ana.
Mbaya sana.
Nikang'ang'ana. Nikapatana na msanii fulani anajiita Roberto J.
Roband.
Roberto J. I think unamtambua huyo. Saa nimepiga naye kazi mbili. Piga naye kazi mbili, so like collab sahii most of my songs are just collaboration.
Only collabos tu.
Collaboration. I think my maybe two, three ndio zangu tu solo.
Oh, so kuna zile zenye umefanya solo.
Kuna yenye nimefanya solo alafu zingine ni collaboration most.
Collabo. So that journey kwako wewe kama msanii unachipukia, like umeona kuna challenges gani unapitia ama zenye ulikuwa unapitia na zikaisha sahii umezikopa?
Okay, there is these challenges ya okay, collab hapo kwa collab. Wallahi utakuja mpate mko na unajua wanasemanga tu like samaki moja ikioza zote zimeoza. So like ukipata kuna msee yenyewe mistari yake akianza hivi kupiga mkwa zoezi, wallahi pia unaishiwa tu na nguvu, unasema tu wallahi hapa hivi hapa sioni.
Unajitoa.
Unacheki.
Unajitoa tu kwa crew.
Unajitoa because unaweza pata huyu jamaa ako chini na unapata yeye ndo anaanza, inabidi aanze ngoma. Because naye fan akianza akisikiza tu hiyo ngoma vile ataanza, akisikiza tu hivi haizi sikiza hadi part iishe hivyo. So like hiyo challenges ya unapata msanii naye ako chini kabisa but still anataka mfanye collab, unaona? So it comes a point hadi unakuwa na ile as in wewe mwenyewe ndo unaanza kumwandikia verse mpaka umpe na flow, unaona?
So kuna issue ya we unatoka nini, unatoka huko grassroots Nzoia, na kuna issue ya msee wa home ama mbogi ya home haizi sikiza ngoma zako.
Yeah. Yeah.
We unaifeel aje?
Ama ukipita kwa njia ukiambiwa watu we ni msanii, ama wakiona venye umedress umekaa msanii, then wanaanza kuleta hizo issues, wewe una feel aje?
Okay, me for that, by the way imekuwa na challenge ngumu. Nikianza tu hivi, nikiingia tu kwa industry ya music, I was being discouraged by people. And wengine wanakwambia walai tafuta tu hata kazi ya matofali, tafuta tu kazi yoyote ingine ite. But I didn't give up. Nikajipa tu moyo, nikasema maybe one day itajipa. Ilifika mahali nikapiga kazi yangu safi yenyewe, maboys na wakanikubali, wakasema yenyewe unajua kitu unafanya. So like mi nikasema tu hata mungeongea mangapi singe give up.
Yeah, because unasikianga ukiingia kwa field fulani ukiwa home unapata zile critics mingi sana. Sana sana ya usanii hii ya kuimba. Unajua usanii ni kubwa sana. So hii ni ya kuimba. So unapata kuna criticism mingi sana. So huwa mna cope up nayo aje? Ujue hapo hapo ndio huwa nataka kuelewa sana because unapita kwa barabara unasikia mimi siwezi sikiza ngoma zake, ako chini sijui nini. Ama kukiwa na event mahali hapa tu mtaani tu, ukienda kuomba space at least uperform watu wajue ni msanii, unanyimwa hiyo space.
Okay, mi leo naenda sema tu kweli. Kuna grudge huku hivi side ya kwetu. Kuna ile ya ati like okay, tuko na msanii kama ati Ismataf. Okay, like ye anajaribu kuleta grudge kwa wasanii wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Na like okay, for me alinikujia, alitaka tutoe doba ya Sudi ndo home. Unaona? So like but design alikuwa ananiongelesha, mi sipendi mtu kuniongelesha harsh and ni wewe unataka tupige kazi pamoja, wewe ndio umekuja kuni request. Unaona? So nikasema hapana. Alafu this ni nini ya kuongelea huku huku na ukienda huku unaongea hii, ukienda huku unaongea hii. Sasa anagonganisha wasanii wa Sudi.
So huyu jamaa mwenyewe ni msanii?
Ah, yeye anajiita msanii na mi mwenyewe sijaisikiza ngoma yake.
Umesikiza ngoma yake kweli?
Sijasikiza ngoma yake hata moja. And there is a time alituita show, ilikuwa bashi yake. Ilikuwa hapa Job Villa. Alituita show tukaperform usiku. Kulikuwa mpaka na
Mwenyewe aliperform.
Ye mwenyewe aliperform, but nilikuwa nasikia tu nikibukusu. Me I was hiyo sasa ndio sikuwa naelewa hii naye ni gani. So like akaperform, but there is pia kulikuwa na gate collection. But hadi wasanii tuliita walikuwa wanalipisha chwani tu.
Gate collection ilikuwa ngapi? Chwani, yeah. Wase walikuwa wengi.
Because it is wase walikuja wengi. Saa like but unfortunately hata bob hakuna hata bob hivi.
Au kupewa hata bob. So recently anakuja anataka mfanye collabo.
Baada anakuja tupige collab ati ya Nzoia ndo home. So like kitu alikuja akaniambia Sudi ndo home I mean.
Nzoia ndo home ama Sudi ndo home?
So kitu alikuja akaniambia ati yeye amekaa chini, amekaa na mafano wake, akakaa mtaa wa Sudi. Akauliza au nini wakaaji wa Sudi, akauliza tu like ni msanii mgani mwenye mnaweza taka tupige na yeye hii song ya Sudi ndo home. Okay, wajamaa wananitambua huko, akasema kitu inaweza vibe maybe upige na Somali.
Somali.
Sasa mimi nikasema, akakuja akaniambia hivyo, mimi nikaichukulia ni sawa, if the people have requested that I'm the best for that, then it's just okay.
So kuna umesema huyu jamaa alikuja anataka mfanye collabo, mtoe ngoma inaitwa Sudi ndo home. Recently pale nyuma imekuwa last year, Bukembe, kuna wasanii walitoa ngoma inaitwa Bukembe ndo home. So huyu jamaa naye amekuja anasema anataka kutoa Sudi ndo home. Wewe unaona kuna kitu gani hapo?
Unajua kuna kitu by then nilienda nikakaa chini. Sasa unasikia ngati ile sasa hapo hivi hata sasa watu wakikuja kusikiza hiyo doba wanasema hawa walikopi. Na unajua na ni direct ukweli. Because huyu wewe umesikiza watu wameconcentrate na Bukembe ndo home because watu watajua ulitoa idea kwa hii song. Unaona? The same same utataja ma place, utaje watu wako na maana kwa hiyo village nini vile it's the same same vile ngoma ya Bukembe ndo home ilikuwa. So pia mimi ilifika mahali like nikasema I don't think if I can work out on that. Nikasema tu ni hivyo. But sasa ni ile harshness yake, hata kama tungeenda tukae chini mimi ningemwambia hebu tutoe song fulani na fulani. But hiyo nayo pia nilikuwa nimeweka tu mindset out.
So Bukembe ndo home, Sudi ndo home. So kuna ile mshikamano wasanii Sudi Bukembe.
So we kama msanii unatoka Nzoia, hautoki Sudi, si ndio?
Yeah. Yeah.
So advice yako kwa hawa wasanii, because wewe uko Nzoia, wewe ulishatokea, si ndio?
Yeah.
Hao wengine kama jamaa unasema, advice yako kwa hawa wasee kina huyu jamaa unasema anataka kugonganisha wasee.
Sasa mi kitu naweza pea ma advice kwa hawa wasanii. Okay, hii industry mnaweza kuwa kaa group but hujui nani atatoka. It's just like mkwe ka team ya local but hujui nani atatoka and out.
Yeah.
So like tukue in good terms with others. Pamoja.
Yeah.
Unaona? Hata nilitaka tunde brand. Tunde brand tukue kitu moja, unaona? Like hata tukihuyu akitaka kushoot vida tunamsupport. Unaona? The same same us tukitaka kushoot vida watatusupport.
Watawasupport.
But sasa tukikuwa na ile grudge ya kusema ati hivi na hivi, so hii hakuna kitu tunaweza sema ati we can work together like a community ama like an area.
So your journey ya music industry, any experience umepata, anything umepata, like maybe umekutana na msanii mkubwa?
Okay, kitu na at first time nilikutana na Steve K.
Steve K.
Steve K nilikutana naye, akaniambia ni polepole tu, wanaanzia chini. Polepole tu, bora don't give up. And from that time nikasema tu I'll not give up. Na najua there is a day pia mi najua tu mangoma zangu na zitakuwa zinacheza kwa TV everywhere.
So uko na any plan ya kufanya collab na Steve K?
For me Bukusu around hadi mi sijui tu Kibukusu yani hiyo tu ndo. So I cannot write a song ya si ya Kibukusu.
Si una hii ni ya Kibukusu, watu wengi wanaandikiwa tu.
Rap.
Wanaandikiwa tu na unapiga.
But story tu na Kibukusu, yani ngoma za Kibukusu mimi.
So akikuitisha collab saa hii huwezi enda?
Okay, ndaenda ndajaribu juu chini because najua hii ndakuwa ni hii lazima naweza kuwa nitokee block.
Si unajua ni network.
Yeah. So najua hii lazima hata hii kama hata sijui lugha lazima tu niingie.
So kitu kama hiyo huwezi zua because hata wase wanakuwatch, kuna jamaa anaweza asikize ngoma yako alafu aseme huyu jamaa maybe naweza fanya collab na yeye, na yeye hufanya Bukusu songs.
Yeah.
So na akutoe block.
Yeah, kitu napenda, mi kitu napenda by the way, mi sijuingi kama mtu ako chini ama ako juu.
Yeah.
Kitu napenda ni hiyo sasa. Anywhere, mtu yote mwenye anataka collabo, mi nakuanga free sana. Na nimepiga na wasanii wengi collabo and normally nikipiganga collabo zangu huwa zina hit, hata kama zina hit tu mtaa, but huwa zina hit. Unaona? Huwa zina hit. So sometime natafutwa hadi home. Mimi home nakuanga nimekaa hivi, mimi mkoro tu ananiambia walikuja wakakutafuta, walikuja wakakutafuta. So wanakujanga home, tunapiga zoezi siku moja, siku mbili. Kama hujakaacha hapo because me I can go freestyle. Sasa mimi nakuja tunapiga zoezi, mimi nione vile uko. Then the other day tunaenda.
So ngoma zako unashutia wapi? Ama unarekodia wapi?
Ngoma zangu na rekodia kwa Danko.
Oh. Na shooting pia the same place.
Shooting tulikuwa nimekaa sana bila kupiga shooting. Yes, but at first time tulikuwa na experience fulani, tulishutiwa video fulani, tulipata producer. Producer alitushutia vida, na hiyo vida imagine iko na 360 kitu MB. Hiyo ni video. Sasa nikashindwa kwani tumeact movie 300 and kitu MBs.
MBs.
Yeah. Sasa nashindwa kwani hii ni movie. Hata msee hawezi taka umtumie hiyo.
So hiyo ni challenge yenye maybe uliona huwezi fanya video.
So video nikajua video sasa nisiende kwa cheap things because like mtu atakufanyia tu juu umempea do kiasi. So na nikaamua tu because kitu wasanii kitu area imeniambia, okay, like my fans wameniambia wanataka tu my song nikiwa peke yangu, yani hawataki collabo.
Ukiwa peke yako.
So mi nikaamua niko sahi niko naandika ngoma.
Unaandika ngoma.
Nimeandika ngoma, I think by this week nitakuwa through.
So uko Nzoia kuna any msanii Nzoia apart from wewe?
Yeah, kuna wasanii wengi sana. Wasanii siku hizi ni wengi. Wasanii siku hizi ni wengi.
Unasema usanii ni rahisi saa hizi.
Siku hizi wasanii ni wengi sana. Wasanii ni yaani mtu Mtu akisikia tu kaa anaweza piga line mbili, anajua tu wasanii ni anasema mimi naye ni msanii.
Ama akiona tu Msomali amepiga mistari mahali fulani anasema
Anasema line naye pia mimi naweza. Anakuja anajiaria.
So unasema wasanii Nzoia ni wengi.
Wasanii ni wengi. Na mimi kitu nawaambia wasi give up. Pia mimi nilianzia chini. Nilianzia chini, nilikuwa niki because kitu nilikuja nikajua the more unaenda kurecord, the more unaenda una gain, unaona? Unaendelea kugain, unaendelea kugain because my first songs na zenye naimba saa hii ni tofauti sana. Zili different. So unaenda level ingine pole pole tu.
So unawaambia wasikate tamaa.
Wasikate tamaa, mambo yatajipa tu.
So unanuia kufanya collab na msanii mgani hii Kenya ama outside Kenya?
Okay, mi msanii naweza taka kufanya naye collab ni I think Diamond. Because mi ni fan wake mkubwa sana.
So uko sure wakati maybe umeamka hivi Diamond atakuwa baada ya kwa industry ya music?
Najua ni ngumu sana.
Because saa hii ni karibu 2 years hatujasikia ngoma yake, ama ni mwaka mmoja, ama kuna ngoma yake imetokea mpya
Maybe sijui, but kuna ngoma sijui imetokea mpya, Sijafuatilia, lakini kuna I think kuna mangoma lazima akuwa ameshoot hii mwaka.
yake?
But okay, unfortunately kaa si yeye, I think hata any artist from Wasafi.
Lakini wewe unasema tu Diamond ndo baba lao.
Diamond is just my mentor. Huyo naye naangalianga tu nasema tu doba tu yake ni yenye iliniingiza kwa nini hii You Are the One I Love.
Ngoma yake ilikuingiza kwa nini ni gani? Unasema mapenzi yatukuzwe.
Ni mapenzi tu, mapenzi yatukuzwe and apewe sifa.
So huyu dem mko naye umempigia ngoma?
By the way, nishaiomba chance kwa ngoma. Kuna ngoma tulipiga collab nikaomba chance.
Umpigie.
Nilipiga chance nikaomba chance. Unaona? So okay, nilikuwa na kati ya huyo dem but hakuwa amenipea chance. So like nikasema mi mpaka tu kwa hii song lazima nimwambie tu.
Lazima tumkatie kwa ngoma.
Nikamkatia kwa ngoma. And ikafika for some akasikiza ngoma. Siki mambo ikaenda tu vulai.
Unaweza tupigie mstari mbili hivi kwa hiyo ile ukiwi
Ya ile okay, for now siko na yeye but inaweza ipiga tu. Siko na yeye.
unaweza ipiga tu. So assume hiyo kamera ni huyo dem.
Okay. Sisi kwako ati sisi kwa nini like sijui mistari nimesahau.
Ama tuweke ngoma yenyewe.
Maybe niweke ngoma yenyewe.
Wacha tuweke ngoma.
Acha niweke ngoma yenyewe.
Unasema tu wewe uliamua tu upigie mistari kwa ngoma.
Niliamua tu niweke ngoma yenyewe.
Na venye alisikiza respond yake ilikuwaje? Ili take time ama?
Sasa I could take time. I think by 2 3 tulikuwa tusha nini.
Ashapiga simu akasema niko ndani ndani.
Ako ndani ndani. So tukaanza hapo kudate. Sasa acha niweke tu part yenyewe. Sasa inaanzia hapo.
Niyo.
Baby nipe chance kwako sisi ni shadai. Hodi wa Somali. Sasa si umesikia hapo sisi nipe chance kwako nimedai.
Hey, so akaamua kupatie chance full.
Sasa hapo ndio akanipea chance and we started dating. Sinajua tu mambo ikaendaenda hivi mambo ikakuwa ni tukatoka kwa Y tukaenda kwa X.
Sahii mnaishi wawili. So unasema huyu dem sahii hauko naye.
Ah, siko na yeye.
Kulienda aje bwana?
Sasa niko na mtu mwingine.
Uligongewa nini?
Ah, ni ile tu mambo ya cheating. Najua cheating kwa relationship ndio zimejaa sana.
Unajua by the way kuna hii kasumba inaendelezwa ati ukiwa msanii madem ni wengi sana kwa playlist ama kwa contact list.
Wengi. Unaweza pata mademu wengi sana and I think normally kuna mademu unaweza pata ati siwezi date msanii, wasanii wanakuanga malaya.
Si hivyo.
So hiyo unachukulianga aje wewe?
I like mi kitu nachukulianga tu rahisi because mi nataka kufanya kazi na dem fulani because unaona huyu dem akionekana kwa video yangu, it is attraction to the people who are going to look that video. Si ndio? So like mi nikasema mi sijali kitu watafanya. So like mi nitafanya job naye. There is a time tumekuwa tuna practice ya video shooting ya kwenda, kuna doba fulani ilikuwa inajiita Shika Shika. Tulishutia hapa Bukembe. Na tulishutiwa na producer fulani anajiita Sporty, anatoka Webuye.
Spoti anatoka Buya.
Hiyo ilikuwa collab sasa hiyo Epic Gang. Tulishutia hapo hivyo. Hiyo tulifanya practice for more than 2 weeks. Na tulikuwa na madem over 20. 20.
Unasema mbaya ni mbaya.
Mbaya mbaya. Sasa hata tuseme dem yako akukuone kwa hiyo group hapo hivyo sasa atakufa moyo.
So unasema udem ilikuwa cheating wewe ama ni yeye alicheat ama ni ile tukasumba maybe alikuona ukiwa ndani ya na mavixen kwa video?
Okay. Okay, ni yeye alicheat. And I think kuna time tulikuwa nimempeleka out. Tukapiga mapicha huko. So mi zile za simu nikaenda kwa sababu akanitolea zikakuwa tu So like mi nilikasirika vya amenicheat nini, nikaenda nikabaite hii yangu nikakunywa zikashika.
Hard copy. Ukaenda ukazichoma hizo picha.
Kararua rarua na nikamtumia video nimerarua. Akaniambia si ungenitumia simu ungenipea nikae nazo. Nikasema everything is over.
So mbaya.
Yeah.
So udem ako Nzoia ama ni udem wa away?
Anaishi Nzoia but sasa anafanya kazi Tao.
So by any chance aki
So like hey, but kuna vitu zingine like okay, tena ex wangu mwingine tena wako like okay, place wanafanya kazi duka zinashika, duka ni duka moja hapa, duka ingine hapa.
ex uko nao wengi. Zinashikana like nini moja
So ilifika mahali wakajuana.
mbaya.
Na bado tuna date, unaona. So siku nyani mti ilianguka, ilikuwa siku moja tu. Wote pamoja wawili.
Wote waka
Story ikakatika.
So unasema huu mwenye ako saizi
Huyu mwenye ako sahii nampenda tu sana. Ananipa support mob sana.
wakati unafanya shooting zako anakusupport.
Ananipa support mob sana. Na nashukuru tu penye uko. I just love you so much.
So kwa hii career yako ya music, tutoke hapo kwa hii career yako ya music in the next 5 years unajiona ukiwa wapi? Ama 10 to 20?
Hii career yangu ya music like umekuwa na my guy ako Nairobi. Ameniambia bro come huku hivi. Come huku hivi. Nilimtumia doba yangu akaniambia bro wewe ni mngori, come huku hivi si tung'ang'ane. Na huku lazima tutatoka block. Unaona? So because ya city si unajua like unaweza pata maybe ma advert nini nini, hapo ndio utakuwa unapata kichele, alafu hiyo ndio itakuwa inakusupport kwa shooting zako.
Kichele.
And you know just msanii si audio peke yake, msanii pia ni video, akuone hiyo videos. Attraction mob ya ukienda YouTube mostly inakuanga videos. Because audio I think viewers yake inakuanga chini sana. So like lazima tu tushoot video. And kushoot hiyo video lazima inataka kichele. So lazima tu we just need something that italeta hiyo kichele.
So for now hauna ile mboka yenye na support music yako, career yako?
Sahi sina mboka yoyote but I'm in the process of just nikipata any job, sitaangalia ni gani but
Unatafuta tafuta. So wakati una hustle, tuseme sasa hivi ni hustler, wakati una hustle, so part of your earning inaenda straight kwa music ama kuna a way unajaribu ku maintain your stuff?
okay, for now siwezi sema part yote ina iende kwa music because nikapo na mkoro. Kapo na mkoro na ni independent woman. Mzee hayuko. So like lazima pia ni kitu napata kidogo pia ni tushare na mkoro.
Yeah, mshare mko.
So like na try in another way ni support ka familia, alafu in another way pia because yeye akipata yake pia yeye ni support sana.
Yeah.
So when I get something pia lazima nimweke fiti.
Wow, iko fit. So ile ngoma tulikuwa tusikize kidogo, tupige mistari kidogo, tuambie mafans huyu ndo Somali Visha hatari.
Somali Visha mwenyewe.
Ni mmoja tu Nzoia na Kenya yote.
Ni mmoja tu.
Ni mmoja tu.
So before hata tuweke ngoma, we umekaa sana Mombasa, Nzoia ama ni wapi umekaa sana because na
Also nimekaa Uganda. Nimekaa Kitale. I think this Kenya nimetembea mahali mob sana.
Na Mombasa hujafika huko.
Mombasa kwa
But nasikia unakaa Mombasa, hata jina yenyewe Somali Visha ni
Ni very soon wataniona huko na show.
Sawa, tukie ngoma tusikize. Pigie mistari kadhaa.
Sasa ndeka tu hiyo part yangu.
Uweke tu hiyo part yako. So inaitwa aje ngoma?
Hii ngoma inajiita Nobody.
Nobody.
Nobody but you.
Sasa utaface tu. Utaface tu hapo tupigie mistari kidogo.
Sawa.
Oh, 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 oh. Somali Visha tena. Oh, oh, oh. Utamu wako umeushinda mpaka soda. Tonight baby baby you are soda. Oh, where you go, where you go, mimi ndo wako boda boda. Ah, umenipa nini nini, mara mimi siamini, mimi umeniingia akilini, lini ya mapendo ni la jini. Umenipa nini nini, mara mimi siamini, mimi umeniingia akilini, lini ya mapendo ni la jini.
Noma sana.
Ni mbaya.
Ni mbaya. So historia hii ngoma kidogo.
This song, hii song tulikuwa niko na msanii fulani niliitishwa collabo na msanii fulani anajiita Vibe Man.
Vibe Man.
Vibe Man.
Anatoka
Anatoka tu that Sudi area. Aliitisha collabo.
Na hiyo mtaa kuna wasanii.
Wako wengi sana. So aliitisha Robanto collabo. Na mi juu tunafanyanga kazi mob na Robanto. So Robanto akaamua acha nihusishe huyu jamaa. So mi nikaitwa. Tukaanza kupiga zoezi wiki. Tukipiga zoezi Vibe Man, it was his first time to go to record. So ilikuwa challenge sana kushika hiyo flow kunini nini. Tukajaribu, akamaster everything na tukaenda so about the song yakatuambia inamaanisha okay, unajua chorus ndio song. Ya chorus ndio inasema everything kuhusu song. So chorus inasema I don't want anybody but you.
You.
Saa sitaki mtu mwingine, ni wewe peke yake.
So hii ndio ngoma ilienda ilikuwa kwa huyo dem.
Hii ngoma. Hii ngoma.
Pia ilikuwa part ya kukatia huyo dem ama
Hii ngoma sasa mi niliingia tu kama niweke tu verse yangu tu sasa ya mapenzi.
Yako tu.
Yeah.
So mistari unaandika mwenyewe ama kuna mtu anakuandikia?
Mistari mi najiandikia. Na totally most of the time naweza piga tu freestyle because Freestyle.
Unapiga tu freestyle. Unaingia tu studio na unapiga freestyle.
Yeah, I think naweza andika tu the three starting lines, alafu hizi zingine ni kupiga tu freestyle.
Lines. Unapiga tu. Na ukienda mahali unazipiga tu, unarudia tu.
Inakuja tu. Zinakuja tu zenyewe tu hivyo zenyewe.
Zinakuja tu, zina flow.
Yeah, because okay, sometimes unajua nashindwa kwani mimi ni mwendazimu ni because sometimes naweza kuwa tu mahali nimetulia, nashtukia tu naanza kuimba tu, yani iko tu nikae kwa damu. Nasema wa but najua tu itafika mahali watu watanielewa what I'm doing.
So hii ni collabo na yako tu yenyewe ulifanya?
Hii ni collab. Yangu nilifanya inajiita Valentine.
Inaitwaje?
Ilikuwa
Ulisema mapenzi ya tu yapewe sifa.
Mapenzi yapewe sifa.
Acha tusikie tuone.
Somali Visha tena. Oh baby, for your love is getting someone, it's getting someone, it's getting someone. Oh baby, for your love is getting someone, it's getting someone, it's getting someone. Oh, happy Valentine Day. Oh, happy Valentine Day, happy Valentine Day for you, my darling, my darling. Go, happy Valentine Day. Oh, happy Valentine Day for you. Happy Valentine Day for.
For you, my darling, my darling. You wanna be my future wife, you gotta be my future wife. I gotta be your future husband. Oh baby, oh baby, oh baby, mi najua na kwako natambua mapenzi yataniua we, mimi.
Noma, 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 noma.
Mbaya.
Ni mbaya, aitwa Somali Visha mwenyewe. Mbaya sana.
Yeah.
So unasema hii ni Happy Valentine's Day.
Ilikuwa Happy Valentine's Day.
Ehe.
Niliona tu like it is time for, okay, so mi kitu napenda ni ile napendanga kuimba wimbo. Niseme kaa kuna there is a session fulani, naweza toa wimbo kuhusu hiyo session.
Hiyo nini ya.
Yeah, ka kuna, but I think hii Valentine imepita, nilikuwa nimefanya kupanga kazi ya Valentine the same, but challenges ya finance ikanitoka.
Lakini ni ngoma ni moto. Hii uli record when now?
Hii naye ni record I think 2023, niko form 4.
2023 your song.
Yeah, song 2023. Yeah. Rekodi ngoma, but sa producer aliniita akaniambia vocal zake ziko chini nini, niende nirudie.
Urudie.
But that time akiniita niende nirudie song, sikukuwa mtaa.
Uko mtaa.
Nikasema tu sawa, wewe tutapiga kazi ingine.
So ni si unaweza kaa chini uende uifanyie hiyo nini ama iko tu sawa kwako hivyo?
Maybe at that time. Mi kwangu nilisikiza nikasema that mi ndio nilikuwa nilieka complain. That's why akaniambia nikuje nirudie.
Oh, uende. But sasa hukuitengeneza.
But siku nitengeneza. That's why nataka tu hata kama next year I need just to take out ni ngoma tu ile fiti ya Valentine. So recovering this one. Ni recover hiyo.
So saa hizi ukipata maybe producer, maybe mtu anataka kusupport, unaweza give in ama?
Naweza shukuru sana. Kwanza hata ninasema tu mi kitu nasema, ningekuwa naishi studio, mi per week ningekuwa naachilia album mzima. Unacheki? Because mi kila time mi hata madhe ni ile anaweza kuwa amenipea job sijamaliza, but anakuja napata nimeshaufa nimeka beats.
Sasa unafanya job ukipiga mistari zako.
Mistari tu zina flow. So wimbo zinakuanga zimestick kwa head 24/7.
So unasema unaenda ku work on kwa hii song uitengeneze vizuri.
Nataka kwenda kutengeneza hii song.
Collabo inaweza kuwa ndani ama unataka tu ikuwe wewe?
Maybe ka collab ndahusisha tu dem. Iko tu kani Valentine iko na ile chorus ya majibu, ya majibiano hiyo.
Majibu.
Yeah. Iko tu like ya kujibiana. I think hiyo itakuwa best sana.
So kuna song ingine maybe single tu yenye si collabo?
Niko na song nyingine hapa hivi. Sasa hii ndo yenye si collab. I think maybe hiyo ni mpaka YouTube.
YouTube.
But kuna song hapa hivi. Hii ndo song ameipenda mtaa mzima.
Inaitwa?
Prikicho.
Hey, umeamua tucheze Prikicho.
Hii song ameipenda mzima.
So ni dancehall?
Hii tunaimba dancehall but inakaa a party one.
Apati ama
Na leo ni weekend hapa ndani ni kumedi. Saa sita, saa sita kuja kijani kwa redi. Zangu zikishika si unajua napenda fegi. Ukipita pita pita na kinanga wendi. Mkipanda bidi we mshike jegi. Ukipata ukidi lazima utadedi. Matangani ya wengi lazima ni ya tendi.
Pull up, pull up.
Chakula ni kwa tendi.
Pull up. Hey, unasema hii ni Prikicho.
Prikicho. Hii nayo sasa maboys nayo walikubali.
Hebu anzisha tena tuone.
Hii nayo maboys walikubali kabisa.
Unasema Prikicho. Sasa hii ni collab yako na wasee ama ni?
Collab na nilipiga na msee mmoja tu, Krobando J. Tulipiga hii collab.
Buya.
Yeah. Somali Visha tena, kaa hunijui jina basi niite Pedi. Na leo ni weekend hapa ndani ni kumedi. Saa sita, saa sita kuja kijani kwa redi. Zangu zikishika si unajua napenda fegi. Ukipita pita pita na kinanga wendi. Mkipanda bedi we mshike jegi. Ukipata ukedi lazima utadedi. Matanga ni ya wengi lazima ni ya tendi. Chakula ni kwa tendi. Na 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 na. No. Hapa ndani kumewaka moto moto. Oh no. Na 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 na. Aya, waambie hivi ati undipati undipati kopati undipati.
Unipati, unipati kwa party, unipati, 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 unipati kwa party, unipati kwa party, unipati, unipati, unipati kwa party, unipati kwa party, unipati. Tunacheza mchezo wa prikicho, ah, prikicho, prikicho, ah, prikicho, prikicho.
Mbaya sana, mbaya sana.
Ni mbaya.
Hiyo nayo ni noma.
Najua sasa like watu wakuelewa hii song vile na mimi. Okay, inasema like unipati kwa party unipati.
Hauwezi patikana kwa party.
Okay, tuko kwa same party. Mi niko bado party. Tuko kwa same party but huwezi nipata, hauwezi nipata, I mean.
Lakini hupatikani. So ni demu hawezi kupata ama ni? Juu nimesikia story na ukicheza na demu upate ukedi utadedi.
Okay, ni kama
So
okay, ni kama tu, okay, yote ni mistari tu ya party.
Ehe.
Tunaongelea tu story na party, si ndio?
Ya mistari ya. Lakini sasa mbona hupatikani kwa party na huko?
Sasa ndio that's why nimekuja na ile unipati kwa party unipati. Alafu mwisho nikamaliza, ndio maana tunacheza mchezo wa so tunatafutana, tuko kwa same party but huwezi nipata.
Free. Oh, mnatafutana. So hii ngoma inalenga msee ama?
Ah, because inalenga msee.
Ehe, tueleze.
Kuna wale wasee wenye wana mmeenda maybe mmeenda seme tu kama place ka Destiny ama Emirates, mmeenda tu mko na form, si ndio?
Ehe.
Kuna kwa wale maru ya kudandia. Unacheki?
Unasema wanapita na wakati huu zimeshika kidogo.
Wanadandia. Sasa like maboys, kuna maboys wanapenda kudandia form.
Eh.
Ni ile tu time tutawaambia tuko hii bar fulani hii. Mtakuja lakini hamtatupata, but we are the same bar.
Yeah, oh.
Unaona, that's why sasa mchezo itakuwa tunacheza ya prikicho, kujifichana.
Nimeelewa. Ah, lakini ngoma iko sawa.
Yeah.
So kwa kitu ya mwisho, anything unaweza ambia mtu ama wasanii wengine ama ma supporters wako, ma fans wako?
Okay. Kitu niko na nilikuwa na issue fulani,
Utakuletea hapo.
nilikuwa nataka kuanzisha brand. There is this brand itakuwa inajiita Visha Sacco. Hii itakuwa ni brand, any artist mwenye atakuwa anataka kujoin anitafute any platform, FB, whatever, FB najiita Somali Visha, IG Somali Visha, kila platform utanipata.
YouTube.
YouTube Somali Visha, everywhere.
So ngoma zako zote ziko YouTube.
Ngoma zote ziko YouTube. So like nilikuwa nataka kuanzisha brand, na hii brand tutakuwa na okay, registration ya hii brand itakuwa tu kuja na t-shirt yako ya white. Hii t-shirt uko umeprint, nakwambia vile utaprint. Mbele una print the name of the sacco, that is Visha Sacco. Alafu nyuma una print jina yako. That is the only registration nyenda na kuweka hapo hivyo. So hii sacco itakuwa inasimamia like okay, tutakuwa kama sacco, tunaweza fanya kama job pamoja. Okay, tutaifanya kama Wasafi. Unaona Wasafi vile iko.
Ah, Wasafi.
So tutaifanya hivyo. Tutakuwa brand, tutafanya kimoja. Tutakuwa tunasapotiana moja kwa moja. So msanii yeyote mwenye ako lucky, okay, mwenye ana wish sana kujoin this brand, we nitafute tu FB, mostly I think FB ndio unaweza ni trace. Yeah, FB ndio unaweza ni trace sana. Hapo hivyo ndio unaweza nipata, unitafute tu. Yani tunataka tu change vitu kwa ground. Alafu hiyo beef tutatoa. Sasa hiyo brand hata nimeleta itoe hiyo beef kabisa.
Beef, yeah.
Tufanyie kazi pamoja kasi sisi wasanii.
So kuna unaweza gotea.
Nagotea my mom Mili, anagotea bro yangu Jivo, anagotea my sis, kuna Shali, kuna Ivy, kuna Ishel, kuna Brenda, kuna Lili.
Madem tu.
Yeah, ni madem tu. Huko mnaweza maboys tuko wawili, madem tuko nane.
Wewe ndio boy peke yake? Ah.
Madem ndo wako nane azini.
Mbaya sana.
So nagotea mpaka dem yangu penye huko. Napenda tu sana.
Sawa, thank you.
Yes.
So huyo amekuwa Somali Visha ndani ya Fantana Podcast. So kumbuka hii ni episode yetu ya kwanza ya msanii kujibonga. So ukiwa pale nje wewe ni msanii, kumbuka kutufollow pale Facebook, YouTube.